Vipi, umemuona huko?
Sijamuona. Vipi uko umemwona?
Sijamuona. Hamna kingine, turudi tu nyumbani.
Basi sawa.
Vipi, mmemuona?
Hapana. Na kila mtu tunayekutana naye tukimuuliza anasema hajamuona.
Shangazi alinipigia simu. Nikamwambia ndo tunajiandaa tutoke hapo eti tuje huko.
Mungu wangu, akipiga simu tena tamwambia nini?
Mtajua jinsi yoyote ya kumwambia.
Maskini Sauda.
Dada, au mimi niende kwa kaka kule, labda inawezekana akawa kule.
Mimi nimetoka huko kule hayupo.
We Naji. Naji. Naji.
Abe.
Unalala?
Hapana, silali.
Hapana, ulale wakati unalala hapo. Sasa wewe ukilala nani atamlinda mwenzake hapo? Tunatakiwa tuwe makini. Haya mazingira yenyewe unayaona kabisa, yana utofauti mkubwa kabisa. Sasa unalala, unalala, unalala kweli? Acha ujinga.
Nisamehe kiongozi, nimepitiwa.
Nimekusamehe, lakini acha ujinga kabisa. Sio karudia tena kulala. Jinga sana wewe.
Mpaka sasa hakuna chochote tulichokifanya. Hivi unafikiri mwisho wa hili ni nini?
Ni kweli dada, Sauda ni ndugu yetu. Kwa hili nahisi kuna mkono wa mtu.
Nawaelewa ndugu zangu, ila ninakosa maamuzi ya haraka kwa ukubwa wa tatizo lenyewe. Twende serikali ya kijiji au twende kwa mjumbe? Labda mngenishauri.
Dada, kama ulivyosema, kutokana na ukubwa wa hili tatizo, hata tukienda ofisi ya serikali ya kijiji, hata tukienda kwa mjumbe, tutapoteza tu muda, tutazunguka.
Ushauri wako
Mimi naona twende tukapige ramli.
unamaanisha kwa mganga?
Ndio.
Ni kweli, huo ni ushauri mzuri, inabidi tufanye hivyo.
Sawa, twendeni.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa kabisa. Mkuu amesema baada ya masaa mawili hali itaanza kubadilika. Kutoka mchana kuja jioni mpaka kiza kinaingia. Hivyo kasema tujiandae kwa ajili ya kuondoka hapa. He, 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 he.
Habari yako
Swafi.
mganga? Sasa tuna shida, tumepotelewa na ndugu yetu.
Ndio.
Tumelala kuamka asubuhi hatumuoni. Tumejaribu kumtafuta mashambani kwa majirani pia hatujamuona.
Ngoja nikuulize swali moja. Katika familia yenu mpo wangapi?
Kwa watano,
Swafi. Huyo watano yuko wapi?
yeye na maisha yake mwenyewe.
Unacheka naye, huyo ndo mubaya, unakula naye, huyo ndo mubaya, unacheka naye, huyo ndo mubaya, unakula naye, huyo ndo mubaya. Mchawi ndugu.
Unaposema mchawi ndugu unamaanisha nini?
Jua kuwa hamwezi kuamini, lakini kama mkijua kuwa mchawi ndugu.
Hodi, karibu.
Karibu.
Asante,
Karibu.
asante.
Za huko.
Safi.
Shikamoo.
Mara.
Karibu.
Yule kakangu mimi nimemkuta?
Alikuwa lakini ametoka sasa hivi. Haujapishana naye hapo njiani?
Hapana. Basi sawa, akija mwambie aje nyumbani namuita.
Kuna shida?
Na shida naye.
Huwezi kuniambia mimi akirudi nimwambie?
Hapana, siwezi nikakwambia wewe, nitaharibu mila na desturi yetu. Wewe akija tu mwambie aje nyumbani.
Basi sawa, akirudi nitamwambia atakuja.
Ah, sawa.
Mume wangu, dada yako anakuita. Mume wangu.
Mimi natoka. Kama kuna mtu akija kuniulizia, mwambie nimeenda kule juu kuulizia habari za mnada.
Sawa.
Haya, sawa.
Nimewaita, kuna tatizo kubwa. Tusipoangalia vichwa vyetu vitageuka mabuyu yasiyokuwa na kitu.
Fafanua mkuu.
Imebakia siku 4 ili kufika kafara ya mwaka, na mpaka sasa hivi sioni dalili kama tutaweza kuikamilisha. Kinachotakiwa apatikane msichana mdogo mweupe.
Mkuu, mimi nafikiri jambo hilo sio la kujadili sana. Kwa hapa kijijini kwetu hatuwezi kukosa msichana design kama hiyo.
Aha. Basi sawa, inabidi itekelezwe ndani ya siku 2, kafara ifanyike.
Haina shida.
Hiki ndo hiki ama hiki ndo kile,
Hiki ndo hiki ama hiki ndo kile.
hiki ndo hiki ama hiki ndo kile,
Hiki ndo hiki ama hiki.
hiki ndo hiki ama hiki ndo kile,
Hiki ndo hiki ama hiki ndo kile.
hiki ndo hiki ama hiki ndo kile,
Hiki ndo hiki ama hiki ndo kile.
hiki ndo hiki ama hiki ndo kile.
Hiki ndo hiki ama hiki ndo kile. Hivi Zuu, yule Shinuna siku hizi mbona simuoni?
Jana nilikutana na mama yake,
Ndio.
kaniambia kwamba amekwenda mjini. Vipi, mbona umeniuliza?
Huwa nimezoea kila asubuhi anapitaga hapa kuja kutusalimia. Sasa nilipoona kimya ndio nimekumbuka leo. Nikaona bora nikuulize.
Basi amekwenda mjini kwa mjomba wake likizo.
Habari yako?
Safi za kwako.
Salama.
Mimi nilikuwa nakuja kwako.
Mimi mwenyewe ndugu yangu huu mguu ulikuwa unakuja huko kwa kwako. Niambie.
Mimi bwana naona lile swala kama nimefeli. Maana yule binti niliokuwa namtegemea amekwenda likizo mjini.
Mimi mwenyewe ndugu yangu ni hivyo hivyo. Na hata sijui tunafanyaje.
We. Sasa itakuwaje?
Yaani hata sijui tunafanyaje.
Mimi nafikiri twende kwa mkuu tukajue huko huko.
Sawa.
Kwa sababu
Karibuni sana.
asante, asante.
Sawa, nipeni mrejesho.
Mkuu, kuna changamoto nyingi sana zimetokea. Manake yule binti ambaye nilikuwa namkusudia mimi amekwenda likizo kwa mjomba wake mjini.
Kindo, una nguvu za kutosha. Sitaki kuamini kwamba wewe unashindwa kumleta huyo binti hapa. Unanivuruga. Na wewe
Hata mimi mkuu. Changamoto ni hiyo hiyo.
sasa sikilizeni. Kwa vile wote wawili mumeshindwa, natoa amri ya mwisho. Kindo, una ndugu yako wa mwisho, utamtoa kama kafara safari hii.
Mkuu, sasa familia itanielewaje mimi?
Fata amri.
Mimi nimekuja kujadiliana jambo au kuja kukukumbusha jambo. Hivi unakumbuka toka kinga imewekwa mpaka sasa imepita muda gani?
Ni miaka 6 sasa.
Vizuri. Basi muda wake umekwisha. Hivyo unatakiwa uingie ndani utoe kitu uchimbe hapo ili tuichome moto ile kinga.
Sawa, haina shida. Sasa kaka, hapo tuna kuchoma wewe nyumbani.
Sawa,